Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Jeshi la polisi Zanzibar limetoa ripoti yake kuhusiana na video iliyovuja ya ngono ikimhusisha mmoja wa polisi Zanzibar. Of course, kama mnakumbuka niliwasogezea story ikisema kwamba polisi wametaja wameiona video lakini wanafanya vipimo ili kubaini kama kweli ambacho kimeonekana kinamhusu askari wao ama ilikuwa ni editing. Na of course majibu yametoka na imekuwa confirmed kwamba ilikuwa ni editing na kwamba video sio ya kweli, na hata vipimo vinaonyesha kwamba polisi ama askari hajihusishi na vitendo hivyo. Hili jambo limewashtua wengi cause taarifa imekuja ikisema Afande Rama wamemcheki yuko mzima wa afya. Kwa hiyo ndimo imeandikwa tu hivyo kifupi. Ni taarifa ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona watu wengi wakizungumzia sana, mmoja wao akiwa ni Juma Lokole ambaye amecheka sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akasema he, habari zilizotufikia hivi punde kutoka Zanzibar. Basi sawa, anacheka hivi akiwa haamini, huku akidai kwamba polisi amekingiwa kifua, na ukweli ni kwamba jamaa anahusika kwa 100%. Nikajiuliza kwa nini kama ni kweli askari polisi wanasema hivyo. Ikabidi niendelee kuzunguka nikitafuta ukweli wa swala hili, nikapita kwenye moja ya peji nikakuta wameandika inasemekana ukweli askari huyu ambaye tunamwongelea hivi sasa alikuwa na kiburi sana na alikuwa akitumia vibaya cheo chake. Kilichoniuma ni kusikia kwamba alilawiti watoto sana na askari wenzie wakamtetea tu, na hata saizi wanaoendelea kuyafanya ni kumtetea tu, maana alisha kamatwa na akapewa dhamana vizuri tu. Inasemekana pia alitupiwa pepo akawa anaingiliwa yeye na pepo ndotoni, na baadaye lilipomvaa kisawasawa akawa anahangaika akitafuta wa kumridhisha. Mets inasemekana alifikishwa nyuma ya nondo ndipo alipokuwa tayari ameshaingia kinomanoma huyo pepo na akawa anamsumbua. Kwa hiyo alipomlawiti mtoto alikuwa ni wa maskini na haki haikufanya kazi yake. Kwa hiyo ndugu ama wazazi wa mtoto wakatafuta njia ya kumwangamiza kwa mitishamba, na of course wamefanikiwa kwa sababu jamaa amepatwa na kihaho na anataka kuingiliwa kinyume na maumbile muda wote. Nikashituka sana baada ya kupata taarifa hii ikisemekana ana pepo ambalo alitupiwa, na yote ni kwa sababu alilawiti mtoto wa masikini na wazazi hawakukipenda hicho. Nikajaribu pia kupitia komenti za waja kwa wingi sana kwenye mitandao ya kijamii, naomba nizisome baadhi. Kuna huyu alisema, basi sawa, wamtafutie hata rosheni ya ngozi ahidroti, maana ana mwili mbaya sana. Sasa huyu anaongelea kwa sababu aliona video. Kuna mwingine anasema hawawezi kutoacha kumkuta nayo sababu masaa 24 yameisha. Wanasema walichelewa kufanya uchunguzi ndio maana wamekuta hayupo sawa, lakini kiufupi jamaa hayupo sawa. Kuna mwingine anasema kwa Gwajima tulikubali shingo upande sawa, ule ni mkono wa bouncer, ila kwa huyu wakituambia sio kasingiziwa basi tutakosa imani na jeshi la polisi kabisa, au kama vipi vipimo vyake vipelekwe Uganda alisi kule tuna imani nako. Huyo kasema hivyo, lakini kuna mwingine pia amesema mie nimependa walichokifanya, sawa kumtetea askari mwenzao. Kuna mwingine pia akasema nina wasiwasi na aliyekaliwa aliyekuwa anatembea naye atakuwa ni mtu mzito sana, ndio maana jamaa ametishia wakimtaja atafungwa. Sasa huyu anatoa kauli akidai yawezekana askari polisi huyu alikuwa akitembea na mtu mzito, na huyo mtu mzito akahofia kwamba huenda wangetoa majibu vile ambavyo yanatakiwa yatoke, angemtaja na mwisho wa siku wakadondoka wote kwa pamoja. Lakini kuna mwingine amesema kwa hiyo andazi alikuwekwa mila lilimwagiwa tu maji da. Huyo kaongea hivyo, lakini akasema Juma utakufa mdomo wazi. Huyo anamchamba Juma Lokole maana ndiye amezianzisha hizo habari.
Of course watu wanatoa comment na hawajapenda, hawajaridhika kabisa na majibu yaliyotoka, wakidai kwamba kuna walakini, mambo hayawezi kuwa hivyo, na ni kwa sababu kilichoonekana kwenye video na ripoti ya polisi vimetofautiana kwa asilimia mingi sana, jambo ambalo limetilia mashaka watu wengi sana na imani zao zimetoweka. Wengi wao wanaona kama hizi ripoti si za kweli, ni mauzauza, na kwamba kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kinazidi kuwavuruga wengi wao. Wewe una maoni gani mpenzi mtazamaji kwenye haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii? Maana ni mengi sana na yanaendelea kuleta shaka za kutosha tu, huku pia yakisababisha story mob ziendelee kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwingine pia amesema vipimo bandia hivyo, kukalia kote kule hapana, kwa kweli du, haya ni maajabu walahi. Kuna mwingine sema nimeangalia ile video yake nimetetemeka mwili. Yes, kuna mwingine amesema mbona mimi nina marinda yote lakini nafanyaga hivyo tu, kwa hiyo inawezekana vizuri tu, vipimo visiaminiwe sana. Kuna mwingine amesema hapana, wangemleta wakampimia huku bara, maana huko Zanzibari hapana kabisa, nilichokiona na hiki ambacho wanakisema hapana, tumepigwa. Kuna mwingine anasema sisi ni wenzako, lazima au mtetee, hata wewe si unadai ni mzima. Huyo anamchamba Juma Lokole. Kuna mwingine amesema sijapenda hii ripoti niliyoisikia. Kuna mwingine anasema kwani alikuwa anaumwa? Lakini kuna mwingine anasema kwa hiyo ile video ni editing ama nini? Kweli uchawi upo. Kuna mwingine anasema makubwa, yani imeonekana ana malinda kabisa huyo daktari, Mungu anamuona, anatakiwa apimwe akili, hii sio sawa. Of course ukiangalia komenti nyingi wanakataa majibu ya jeshi la polisi ambayo ameyatoa, wakilaumu kwamba kuna walakini, lakini pia story ya kwamba amepewa pepo kwa sababu ya kutumia madaraka vibaya na kulawiti watoto imeendelea kuwa kubwa, ikiendelea kulifanya hili jambo liwe kubwa sana. Una yapi ya kufunguka mpenzi mtazamaji kwenye haya? Yafunguke hapo chini kwenye box la maoni na kuhakikishia nitapita hapo kuyasikia. Lakini pia usiache kuendelea kunisapoti kwa kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata update kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.